Mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Na katika hii video nawaonesha mchakato mzima jinsi ambavyo unaweza kuosha nywele zako za kiasili hatua kwa hatua, haswa nywele ambazo ni kavu. Na sisi wote tunafahamu kuwa nywele kavu ni hatari sana katika kukatika. Kwa hivyo katika huu mchakato na kuonesha jinsi ambavyo unaweza kufanya ili nywele zako zisikatike. Katika kufanya hilo, tunaanza kwa kuchambua nywele, na katika kuchambua nywele tunatumia conditioner hapa, na hapa hakikisha kuwa umelowesha nywele yako na maji na unapaka conditioner. Kumbuka hapa hatujatumia shampoo, hatujaanza kuosha nywele, tunaiandaa kwa ajili ya kuosha, na katika kuandaa ndio tunalowesha nywele, tunapaka conditioner na tunachana nywele kiutaratibu kuanzia ncha za nywele ili kuondoa nywele ambazo zimejisokota. Na baada ya hapo ndio unasuza nywele yako na ndio unaanza mchakato wa kuosha. Unaanza kwa kutumia shampoo, alafu baadaye unapaka conditioner au unaweka treatment. Na ndio maana hapa baada ya kufanya hivyo natumia kile kipakiti kimoja kuandaa treatment yangu. Nilidhamiria kutumia kile kipakiti kimoja, lakini kwa sababu nywele yangu ni nyingi nikahitajika kuongeza treatment nyingine. Haya, angalizo, sio lazima utumie hizi products ambazo nazitumia hapa. Tumia ambazo unazipenda, product ambazo huwa unazitumia. Si kwamba ukitumia hizi ndio nywele yako itakuwa kiurahisi. Hapana, tumia zile ambazo wewe huwa unazitumia. Na hapa ninaongezea tu mafuta ya nazi ili kaweze kusaidia pia nywele yangu kwa kuweza kupata unyevu, na nina tibua tibua ili mchanganyiko wangu kaweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo unaona kuwa treatment yangu ipo tayari, na ninaenda sasa baada ya kusuza nywele yangu kwa kuosha na shampoo. Kumbuka tulianza kwa kutumia nini? Conditioner, baadaye tukaosha na shampoo. Hapa sasa baada ya hapo ndio naweka treatment yangu, na baada ya kuweka hivyo nitafunika nywele yangu kwa kutumia karatasi, yani plastic polythene bag. Nitafunika nywele yangu hapo, nywele yangu ipo tayari jinsi ambavyo mnaona pale, nimeshaweka ile treatment yangu, na baada ya hapo nimefunika nywele yangu kwa kutumia ile karatasi, naongezea hii shower cap, kofia ya kuosha nywele, kofia ambayo tunaitumia wakati wa kuosha nywele. Sasa hapa nywele yangu itakaa, sijui itakaa kwa muda gani, ila sasa hivi ni saa ngapi? Saa 3. Nywele yangu nitaiosha saa 7. Baada ya hapo nimeosha nywele yangu, nywele yangu ina unyevu wa kutosha, inapendeza. Hata ukilinganisha na muonekano wa kwanza wakati ilikuwa kavu na sasa hivi ni tofauti. Natumai kuwa kuna maarifa ambayo umeyapata na umesaidika jinsi ambavyo unaweza kuosha nywele yako ambayo ni kavu. Asanteni sana. Na kama haujajisajili katika hii chaneli, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia gonga like ya hii video, na pia usisahau kuandika ujumbe katika sehemu ya ujumbe. Ninaomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe kama hauja subscribe kwenye hii chaneli, na pia unaweza kushare hii video na watu wengine ambao wana nywele za kiasili, huenda ikawa msaada kwao. Asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho. Ninawapenda sana hadi wakati mwingine. Mungu awabariki sana hadi mshangao.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
I get lost.